Kwa majina anaitwa Juma Mizungu, natokea Pugu Media Online. Leo nipo na Mheshimiwa Diwani katika kipindi chetu maalum cha utekelezaji wa ilani ya maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo tutaangazia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, miradi ambayo ameitekeleza katika kipindi chake cha mwaka mmoja katika kata ya Pugu Station. Mheshimiwa Diwani atatuelezea kwanza jiografia ya kata yake, lakini shughuli za kiuchumi katika kata yake na kata yake inapatikana wapi. Lakini tutakwenda moja kwa moja katika miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha mwaka mmoja na Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan. Habari za muda huu Mheshimiwa Diwani?
Salama kabisa ndugu mtangazaji. Kwanza ni kushukuru na nikukaribishe kabisa kwenye ofisi yetu ya kata ya Pugu Station. Katika swali ulilolisema hapo uliuliza kata ya Pugu Station iko sehemu gani au jiografia yake ikoje? Kata ya Pugu Station ni miongoni mwa kata 36 zilizopo kwenye manispaa yetu ya Ilala, ambayo imepakana na wilaya yetu jirani ya Kisarawe pamoja na kata ya Kinyerezi na kata ya Pugu. Kata yetu hii ni mpya. Kata hii imeanzishwa mwaka 2015. Ilikuwa ni kata moja ikiitwa kata ya Pugu, lakini baada ya ongezeko la watu, makazi kuongezeka, basi tukaweza kufanikisha kupata kata nyingine ambayo ikaitwa Pugu Station. Kwa kata ya Pugu Station yenyewe ina mitaa yake mitatu, lakini mitaa hiyo kuna moja jiografia yake inatofautiana, kama Bangulo asilimia kubwa kuna milima ile midogo midogo na changamoto ndogo ndogo zipo. Mitaa mingine pia iko vizuri ambayo ni mtaa wa Station na Kichangani. Na swali lingine kwa shughuli za kiuchumi kwenye kata hii, asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili la Pugu Station wanashughulika sana na biashara zao ndogo ndogo. Lakini pia kuna wafanyabiashara wa ng'ombe, wafanyabiashara wa mnadani pale upande wa mbuzi, kondoo, lakini na usafirishaji mdogo mdogo kama watu wa bodaboda, daladala zinazokuja mnadani na kwenda sehemu zingine. Ndio shughuli ndogo zinazojiendeza eneo lile la Pugu Station.
Labda ningetamani kufahamu kivutio kikubwa cha mtu akisikia Pugu Station, naweza kusema kwamba kitu hichi kinapatikana. Kivutio kikubwa cha ndani ya Pugu Station ni kipi labda ambacho kinaweza kikaitambulisha maeneo mengine?
Pugu Station ina vivutio vingi vya kuweza kusababisha watu wakaitambua. Cha kwanza, mnada wa Upili ambao ni mnada wa kimataifa kwa Dar es Salaam upo kata ya Pugu Station, ambapo ndipo panafanyika biashara ya mifugo, ng'ombe, mbuzi na kondoo zitakazotoka eneo. Hata walaji wote wa Dar es Salaam wanaitegemea Pugu Station. Kwa hiyo ni sehemu kubwa, ukisema huko Pugu Station eneo la mnada watu wanafahamu. Jambo la pili, kwa kuangalia mradi mkubwa uliotekelezwa na Mheshimiwa Rais, mradi wa SGR ambao unatokea Dar es Salaam kwenda Morogoro. Kituo cha kwanza kutoka Dar es Salaam ni Pugu Station. Kwa hiyo Pugu Station unapoizongelea katika utambulisho wake, huwezi ukashindwa kuisema SGR kituo cha Pugu Station, na chenyewe pia kitazalisha wajasiriamali wengi na wafanyabiashara wadogo pindi patapoanza kufanya shughuli zake za treni pale. Lakini vile vile kuna vivutio vingi, watu wachache waliowekeza. Kuna watu wanapenda sana kutembelea eneo letu la mlimani kule Bangulo Mlimani, ambao kuna mwekezaji wetu mzuri Angwisa amewekeza hoteli, kaweka na vitu vingine mbalimbali vinavutia sana watu kuja kutembea Pugu Station, kwa sababu kule wanapata upepo mzuri, mazingira mazuri na swimming pool na vitu vingine na mazingira ya watoto. Kwa hiyo hayo mambo ndo yanasababisha Pugu Station itambulike. Kwa hiyo ni hayo ndugu.
Kwa hiyo kumbe hata sehemu za kupumzika weekend, familia zinapatikana.
Tukisema Pugu Station tunaweza kusema imebarikiwa. Ukihitaji sehemu ukae ya utulivu na sehemu ya kupumua na mapafu yenyewe ya Dar es Salaam yako Pugu Station, ambapo ndo kuna msitu wa Kisarawe na Dar es Salaam yenyewe. Kwa hiyo sehemu ya kupumzika zipo, si tu familia, unajua tena hata ndugu zangu wenyewe vijana na watu wengine tunawakaribisha. Kuna sehemu ambayo mnaweza mkaja leo mkaondoka kesho kutwa, zipo za kupumzika.
Karibu sana.
Mimi na watazamaji tungependa kufahamu au kuona namna gani tunaweza tukafika labda Pugu Station, tuka wapi, tunaingia wapi? Nitamani tuone hivyo, tusikie.
Pugu Station ina njia mbili za kuingilia. Unaweza ukaingilia njia Nyerere Road ambayo inakwenda Gongo la Mboto hadi Pugu. Ukifika kwenye njia panda ya kuelekea Chanika, basi wewe unaenda kulia, unaelekea Pugu Station yenyewe. Lakini pia unaweza ukapitia njia ya Kinyerezi ambayo inatokea Mbezi pale Kifuru. Ukinyoka moja kwa moja utatokea mtaa wa Bangulo, hatimaye unaweza ukaja City Center pale Pugu Station yenyewe ambayo eneo la mnada. Kwa hiyo tuna njia hizo kuu mbili, zingine zipo za ndani ambazo zinatumika kwa sisi wa mule ndani. Kwa hizi kuu mbili ndo njia sahihi unaweza ukafika kata ya Pugu Station.
Na mipaka ya Pugu Station kijiografia imekaaje, au mnapakana na kata zipi au wilaya zipi?
Kata ya Pugu Station kwanza kiwilaya tumepakana na wilaya ya Kisarawe. Na upande wa kata jirani tulizopakana nazo ni kata tatu. Tumepakana na kata ya Gongo la Mboto, tumepakana na kata ya Kinyerezi, tumepakana na kata mama ambayo ni kata ya Pugu yenyewe. Kwa hiyo ndani ya hizi kata tatu zilizotuzunguka na wilaya yake, sisi tupo katikati kama Pugu Station. Kwa hiyo hizi ndo kata ambazo tumepakana nazo sisi.
Labda ningependa kufahamu huduma za kijamii, mna labda barabara ngapi za kuingia ndani ya kata yenu au zile za ndani zile, tujue kata yenu na jumla barabara ngapi za ndani na za kubwa zile.
Katika barabara zilizopo Pugu Station tuna barabara nne kuu za kuingia kwenye mitaa yetu. Tuna barabara ya mpakani kwenda stesheni, tuna barabara ya Kirumba kwenda stesheni, tuna barabara ya kutoka Gongo la Mboto kwenda Mnadani, tuna barabara ya kutoka Ulongoni kwenda Bangulo, tuna barabara ya kutoka Kifuru kwenda Bangulo, na ya mwisho ambayo ni barabara ya kutoka Chekanao kwenda Bangulo Mlimani kutokea Mnadani. Kwa hizi ni barabara zetu kubwa ambazo zinapitika kwa kipindi cha kiangazi, lakini masika zinakuwa zina changamoto kidogo kutokana na jiografia yetu ilivyo, bado hazijakarabatiwa vizuri. Kwa hiyo hizo ndo barabara kuu, lakini zipo barabara za ndani zenyewe ni nyingi, kwa sababu zingine zinatoka mtaa kwa mtaa, zingine zinagusa mjumbe kwa mjumbe. Zote hizo ni barabara. Na zoezi hili linaloendelea kwa sasa la hawa wanaoratibu mambo ya postcode, nadhani kufikia kesho kutwa au wiki ijayo watakuwa wamemaliza, basi tutakuwa tunajua idadi ya barabara ndogo na kubwa kwa ujumla, lakini kwa hizo kubwa ni hizo tano ambazo zipo kwa sasa.
Bado nasalia kwenye huduma za jamii, natamani kufahamu labda jumla ya shule za msingi mlizokuwa nazo, sekondari, lakini pia hata nini hospitali. Natafahamu nijue nazo zimekaaje kwenye kata yako.
Hapo tunaweza kusema huduma za kijamii zilizopo kwenye kata. Tuna huduma ya kijamii kama DAWASA. Wapo wale wakishughulika na kuleta huduma ya maji kwa wananchi, ambao maji yakitokea Ruvu kupitia Kisarawe ambayo yanakuja Pugu Station. Lakini tuna huduma ya kijamii kama watu wa TANESCO, asilimia kubwa kata yetu wengi wamepata umeme, imebakia eneo chache sana. Lakini tuna huduma pia ya kijamii kama hivyo ya usafirishaji TRC wapo. Tuna huduma ya kifedha NMB wapo. Lakini tuna shule zetu za msingi ambao tuna shule ya msingi Bangulo, tuna shule ya msingi Pugu Station, tuna shule ya msingi mpya ambayo inaenda kukamilika sasa ambayo ipo ndani ya mtaa wa Bangulo Mlimani kule. Na tuna zahanati yetu ya Bangulo, tuna sekondari yetu ya Pugu Station. Kwa hiyo hii miradi au ndo taasisi zilizopo kwenye kata yetu zinazotoa huduma kwa jamii yetu.
Na nasalia bado kwenye huduma za zahanati, ni hizi zipo tu za serikali au pia watu binafsi nao wamewekeza katika hizi huduma za kiafya?
Hata pia kwenye shule nazo.
Niliongelea upande wa serikali, lakini kwa upande wa private pia wapo waliowekeza kwenye upande wa shule, wapo waliowekeza kwenye shule sekondari na msingi, wapo ndugu zetu Green Hill, wapo Aaron Harris, wote hao wamewekeza. Lakini pia kwenye zahanati wapo watu wamejiwekeza kwenye zahanati, kuna Harafa yupo na wengine na waliofuata utaratibu. Kuna wengine ambao wanajaribu kuwekeza lakini utaratibu hawajafuata, tunajaribu kuwaelekeza, wanaendelea kujipanga. Kwa nadhani hivi tunavyokwenda mbele ya safari, tunaweza kuwa na zahanati nyingi za watu binafsi kwa kushirikiana na hii ya serikali. Lakini vile vile tunaweza kuwa na shule zetu nyingi za private kwa kushirikiana na za serikali. Hayo yote wameiona fursa iliyopo Bangulo, wameiona fursa iliyopo Pugu Station, wameiona fursa iliyopo Kichangani. Ndio maana sasa watu wanakuja kwa kasi kuwekeza kwenye upande wa elimu, afya na vitu vingine.
Kwa swala kwenye sekta ya uwekezaji mnakwenda vizuri.
Nishukuru Mungu kwa sababu wapo wanaokuja wenyewe, wapo ambao tunafuata kuwashawishi na kuambia kutokana na mitaa yetu, ukijenga zahanati kule inaweza ikaleta tija kwako, lakini na sisi utatusaidia. Kwa ambao wanatuelewa basi wanawekeza, na hata sasa wapo watu tayari waishaanza kuwekeza, kwanza ujenzi, wanafuatilia vibali kwa sasa. Kwa hiyo tutakuwa na mafanikio makubwa na tunaendelea kupambana.
Na umesema kata yako ni miongoni mwa kata mpya ambayo ilianzishwa mwaka 2015 kama sikosei, katika historia yako hapa ukitufahamisha hali ya wageni ikoje wanapokuwa, maana kata mpya tunajua kwamba wageni huwa wanakuja mara kwa mara. Je, kwenye kata yako hiyo ikoje?
Kwa idadi ya watu kata ya Pugu Station kwa kipindi cha 2015-20, tukianzia na huu mtaa wa Kichangani ambapo unapoishi, tuna jumla ya watu 5465 ambao wanaume ni 2700, ambao wa kike wakiwa ni 2765. Lakini Pugu Station wanaume walikuwa ni 4000, wanawake wakiwa ni 5466 ambao jumla yake ilikuwa ni 9466. Bangulo ambao ndo mtaa ulikuwa mkubwa, hata sasa hivi tukirudia tena nadhani watakuwa wameongezeka. Jumla tu ya kina wanaume walikuwa ni 5361 na kina mama walikuwa jumla ya 6000. Kwa hiyo jumla yake ilikuwa kama 22,722. Kwa hiyo jumla ya watu au idadi ya watu ilikuwa ni 37,653 ambao hao ndio walikuwa ni watu waliopo ndani kwenye kata kwa kipindi cha 2015 kuja na 20.
Tupo katika tunatizamia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi na watazamaji tungetamani kufahamu mambo yaliyotekelezwa ama maendeleo yaliyoletwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja, hasa katika kata yako ya Pugu Station. Labda tuanze ukituambia yale yaliyotekelezwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na Mheshimiwa Rais.
Kwanza mimi nikushukuru vitu au mambo yaliyotekelezwa kwa awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tukianza eneo la utawala ambao ndo sehemu mimi nikiongozana na viongozi wenzangu tumebahatika kuletewa ofisi ya kata nzuri kabisa na imeshajengwa imekamilika na tunaitumia kwa sasa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwenye upande wa afya, kama nilivyoongea awali pale, zahanati yetu ilikuwa haijakamilika, lakini sasa kwa kipindi chake cha mwaka mmoja kimekamilika na zahanati ile imeanza kutumika, na kulikuwa kuna changamoto ndogo, lakini hapa juzi tena zimeshakamilika, ambayo ilikuwa kuna shida ya kichomea taka kile, shimo la kondo na vitu vingine vimekamilika.
Lakini ukija kwenye changamoto kwenye mitaa mingine kulikuwa kuna
Labda hivi mnatoka sasa kwenda kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya, maana tayari mtakuwa na huduma za kina mama sasa.
kusudio kubwa au ndo lengo kuu la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kila kata inakuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo maandalizi ya kituo cha afya ni lazima huwe na mahitaji husika kama tulivyoeleza hapa. Ndo mwanzo wake wa kuenda kukiinua sasa au kukipandisha hadhi kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa miradi kama nilivyokuambia, lakini pia tuna miradi ya shule ambayo imeshatekelezwa kwenye kata yetu. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya shule ya sekondari, kwa sababu shule ya sekondari kata ya Pugu Station ilikuwa imeelemewa sana na watoto, takriban watoto 2900 na kitu walikuwa wakisoma sehemu moja, na kulikuwa kuna changamoto ya mto Msimbazi, yani wale watoto wanaotoka Bangulo sehemu za Kifuru wanaokuja Pugu Station, kwanza wanatumia umbali mrefu kwenda kufika shuleni, lakini kipindi cha masika wanapata changamoto ya kuvuka ule mto Msimbazi. Lakini kwenye hili mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nimshukuru mstahiki meya, nimshukuru mkurugenzi, lakini nimshukuru na mkuu wa idara elimu sekondari Musa akishirikiana na msaidizi wake Petro. Hawa watu wamekuwa karibu na mimi na kuhakikisha tunafanikisha kujenga shule ya sekondari mpya ya Bangulo. Kwa mara ya kwanza halmashauri mapato yetu ya ndani ilitenga shilingi milioni 80 kujenga yale madarasa manne. Lakini mama katika kutembea kwake alipopambana aliweza kupata pesa kidogo na akafanya mgao wa nchi nzima. Mgao ule sisi Pugu Station tulinufaika nao, tulifanyikisha kupewa madarasa 10. Madarasa 10 yale 8 yakatengwa Bangulo, mawili yakatengwa Pugu Station. Ili yale 8 yakaenda kuongezeka kwenye yale 4, tukawa tuna madarasa 12. Kwa hiyo yote haya tunaosema ni matunda ya mama. Sisi kama halmashauri bajeti yetu kwa mwaka ilikuwa ni yale madarasa 4, na shule isingeanza kwa wakati, lakini tulivyoongezewa nguvu shule imeanza na sasa tunazungumza watoto wako darasani.
Shule imeanza kufanya kazi kwa sasa hivi.
Sasa hivi imeshaanza, watoto wako darasani na walimu wanaendelea kupelekwa pale shuleni.
Kwa hiyo awali ina maana tayari mlishatengeneza kama halmashauri, mlitengeneza bajeti ya madarasa 4, lakini mama baada ya kupambana mkanufaika kutoka katika madarasa 4 kwenda kwenye madarasa 12. Maana ya mama ilikuwa ni 8 kama nilivyosikia.
Bajeti yetu kama halmashauri ilikuwa na madarasa 4, ambao kwa darasa moja milioni 20, tulikuwa na madarasa 4 kwa mwaka wa bajeti wa 2021/22. Lakini baada ya mama sasa kutembea, kuangalia, kutengeza mahusiano na nchi zetu jirani, alisema mwenyewe nimebahatika kupata pesa kidogo, kwa hiyo naomba hii ikawasaidie wananchi wangu. Sasa wananchi wenyewe ndio hawa wakazi wa Bangulo na Pugu Station wamefaidika, wamepata madarasa yale 8. Kwa hiyo bila yeye shule tungechelewa kuanza. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hili. Na sio hilo tu, ukiangalia jinsi ya kata yetu ilivyo na huu mtaa wa Bangulo, tuna eneo moja liko mlimani zaidi ambalo linapakana sana na Kisarawe. Wale watoto ili waende kwenye shule ya msingi lazima waende Bangulo, wanashuka ule mlima, wengine wanakwenda Kifuru. Lakini pale pia kusita na penyewe katuletea pesa. Tumepata madarasa 6, tumepata vyoo 10, tumepata ofisi ya mwalimu. Hii ni shule mpya tunaongelea, sio kama aliongeza, ni shule mpya. Kwa hiyo tunaenda kupunguza sasa changamoto ya watoto wetu ambao walikuwa wanakwenda Kifuru, wengine wanakwenda Bangulo ambapo ni mbali. Kwa sasa pale shule ya Bangulo mlimani itakuwa na watoto wanasoma nyumbani kwao. Kwa hiyo ninavyoongea vijana tumepokea madawati 200.
Hii shule ni imeisha au ujenzi unaendelea?
Hii shule imekwisha. Kilichobakia kwa sasa ni kuongezea madarasa mengine kutoka.
Na bajeti, lakini kwa sasa yanatosha watoto kuanza kusoma, sababu madawati tayari, shule ishaisha na mkandarasi anakabidhi hivi karibuni.
Labda matarajio yenu kama halmashauri na kama kata, baada ya mkandarasi kukabidhi mradi kwenu, ni muda gani sasa watoto wataanza kusoma rasmi na utaratibu wake utakuwaje?
Kwa maelekezo yaliyoshuka kwa mkuu msaidizi anaoshughulikia mambo ya ujenzi pale, tarehe 1 mwezi wa 4 watoto waanze kusoma pale. Kwa hiyo naanza kuangalia kwa upande wa Bangulo, Kifuru, wote wale wanaokaa kule juu, basi maelekezo yalishashuka kwenye hizi shule, wale watoto waanze kusomea kule Bangulo Mlimani. Kwa hiyo tarehe 1 uhakika 100%.
Na itachukua watoto wa namna gani, labda wa darasa la kwanza peke yake au itakuwa na utaratibu? Nyinyi kama kata mmejiwekea utaratibu gani kuhakikisha watoto wanarudi pale, na watoto kutoka wapi, labda maeneo ya jirani Kifuru, au mtapunguza kutoka kwenye shule ya msingi uliosema?
Kwanza watoto kila siku wanazaliwa na watoto wanaongezeka na watoto wanaandikishwa shule. Lakini kwa mwaka huu ambao watoto walioandikishwa Bangulo, karibu 20% wanatoka kule Bangulo Mlimani. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuwapunguzia kwanza ile umbali wanapokwenda pale shule ya msingi Bangulo. Kwa leo hata kama walishaandikishwa, sisi tutawahamisha vile vile ambao wako karibu na shule ya kule Mlimani ili waweze kuanza pale. Na maelekezo haya ya kuanza kuangalia nani anakaa karibu na shule, tayari wakuu wa shule tulishawaambia katika shule ya Bangulo, basi na shule jirani waishapata maelekezo kwa kupitia afisa elimu msingi, nini kianze kufanyika kwa sasa, tuwasaidie watoto wetu waliopo mbali ili waweze kupata elimu nyumbani kwao. Kwa hiyo
Hapa umezungumzia tu hawa ambao wapo ndani ya kata yako, lakini kuna wale ambao wanaishi labda kule kule mlimani, lakini waliacha watoto wao kuandikisha hapa, wakaona unafuu wao kuandikisha maeneo ya jirani na pale, na wao nao utaratibu wao nao unakuwaje ili kuhakikisha sasa mnawarudisha watoto katika eneo moja?
kwanza serikali haina ubaguzi, afu sote ni Watanzania, alafu wanaosoma sehemu yoyote ambao walishindwa kuandikisha, shule hii iliyoletwa hapa imeletwa kwa kusudio la kuwasaidia watu kama hao, na hakuna mwanafunzi yoyote au mtoto yoyote anaweza akakataliwa kupokelewa kama mzazi wake na mwanafunzi wenyewe wamekubaliana kumsomesha mwanao shule hii. Sisi tuko wazi, shule ni ya wananchi, pesa ni za wananchi. Kwa hiyo sisi kazi yetu tuhamasishe tu.
Sawa, tukushukuru diwani. Mama ameupiga mwingi kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, lakini tulitamani kuendelea kufahamu zaidi na zaidi yaliyofanywa na mama katika kipindi cha mwaka mmoja, ukiacha kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu ambayo umeizungumza, lakini pia kwenye sekta ya utawala. Nadhani kuna jengo la utawala, jengo ofisi ya mtendaji kata, diwani na watu wote waliokuwa chini ya mtendaji kwa ngazi ya kata, ofisi yao tayari. Lakini tutamani tufahamu na miradi mingine ambayo imetekelezwa na Mheshimiwa Rais.
Kwanza mi bado nasema kwenye upande wa elimu, mama kaendelea kupeleka pesa za ruzuku katika shule zote, shule za msingi, shule za sekondari, pesa inakwenda kila mwisho wa mwezi. Kwa hili jambo ni kubwa, lakini vile vile najua shule nyingi, kwa mfano ile ya Pugu Station ni shule ambayo imejengwa mwaka 1977, ni shule kongwe, lakini ukiangalia hata vyoo vyao vilikuwa si salama sana. Lakini kwa kipindi hiki ukitembea kwenye kata chache sana ambazo hazina mradi wa vyoo, asilimia kubwa vyoo vinajengwa kila shule. Miongoni mwao mimi Pugu Station nimepata. Na hapa tunapozungumzia Bangulo na Pugu Station yenyewe wapo kwenye ujenzi. Lakini mambo ya maji haya ilikuwa ni changamoto. Kama ndugu zetu pale Bangulo, maji kweli yalikuwa yamefika lakini hajasambaa kwa watu. Lakini sasa tumeanza kumpokea mkandarasi ambaye ametuhakikishia bajeti kapewa, kwa hiyo anasambaza Bangulo maji ili watu wapate maji. Kwa hiyo kwa mama, kwa machache kwa mwaka huu aliyoyafanya, Sisi tuko tayari kulipokea.
Labda tungefahamu napo katika mnada wetu wa ng'ombe na mbuzi maboresho, tumepita hapa tumeona kama kuna maboresho nayo ya haya nayo unayazungumziaje nayo katika
Ule mnada wetu wa kimataifa wa Pugu Station kwanza ulikuwa na sitofahamu ya kwamba mnada uame au usihame. Kwa bahati nzuri, sijajua fikra za Mheshimiwa Rais alifikiria nini. Alifanya ziara mkuu wa mkoa pale. Kero ya pale wanafanya biashara ilikuwa kwanza uzio, ng'ombe wanatoka, lakini pia kuna upakiaji wa ng'ombe zao kupeleka kwenye machinjio, eneo la kunyeshea ya maji. Kwa alielezea vitu vingi, lakini ndugu yetu kaka yetu Amos Makalla alilifikisha kwa mama. Sasa hivi ule mnada wote umezungushiwa uzio pale mnadani, maji sasa hivi hapo. Kwa hiyo changamoto pia ilikuwa taa hakuna, pamefungwa taa pale mnadani. Kwa hiyo kuna zile shida ndogo ndogo tulizokuwa tunazilalamikia kwenye minada yote miwili, wa mbuzi na wa ng'ombe, zimechukuliwa hatua. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wa mkoa, nimshukuru mbunge, nimshukuru pamoja Mheshimiwa Rais, wameangalia kwa jicho la pili mnada wetu wa Pugu. Kwa hiyo tunashukuru. Hayo mengine mageti na vitu vingine vitaendelea kuboreshwa, lakini kwa hayo machache tunamshukuru pia na mkurugenzi kuwa karibu na sie.
huo ni mnada wa mbuzi na ng'ombe ambapo awali soko ni mnada wa kimataifa umesema, wa kitaifa ambao haukuwa na miundombinu mzuri ama rafiki, lakini baada ya ziara ya mkuu wa mkoa kumfikishia salamu Mheshimiwa Rais, tumeona maboresho yamefanyika katika ule mnada wa mbuzi na ng'ombe. Labda ningependa kufahamu hali ya miundombinu sasa kwenye kata yako. Mheshimiwa Rais nao amekugusa vipi kwenye sekta ya miundombinu ndani ya kata yako ya Pugu Station?
Miundombinu tukisema barabara, katika kata ambayo ina changamoto ya barabara, Pugu Station pia ipo, hasa kwenye mitaa hizi zote mitatu. Kwa mfano Bangulo kulikuwa kuna mpango wa kupata barabara ya DMDP ya kilomita 3.4 ambapo itatoka maeneo ya huku Mwembe Supu ambayo inaunganisha Ulongoni kwenda hadi kule kwenye shule ya sekondari. Kinachosubiriwa tu ni Mheshimiwa Rais baraka zake au pesa atapokuwa ameipata, basi bajeti ipo kwenye bajeti ya 22 23. Kwa hiyo inaweza ikapitika kwa lami. Lengo sisi sio barabara zote tunahitaji zitengenezwe kwa muda huu. Hakika kila mwaka tupate barabara moja, kwa kila mtaa barabara moja, basi kwenye miaka mitatu tunaweza tukafanyikisha kupata barabara zinazoingia na kutoka kwa wakati wote. Lakini wanajitahidi TARURA mara kwa mara huwa wanakuja kuzichonga chonga barabara zetu, lakini masika huwa zinasumbua sana. Lakini mpango upo, kinachosubiriwa ni bajeti. Inapopatikana bajeti inaletwa. Kwa hiyo mimi nitaomba wana Pugu Station na ndugu mtangazaji, mvumilivu hula mbivu. Si tuvumilie kidogo. Tulipoumia ni sana, miundombinu ilikuwa ni mibaya, lakini huku tunapokwenda kwa sasa hali itakuwa ni nzuri. Kuna mpango mzuri kuhusu miundombinu ya barabara hasa kwenye kata ya Pugu Station. Kwenye kata yetu tulikuwa tuna shida sana ifikapo kipindi cha masika. Wamefanyikisha kutupatia au kutuwezesha kivuko kizuri sana ambao bajaji zinapita, pikipiki na watu waenda kwa miguu. Tuliwaomba wakakubali. Kwa hiyo hawa na wenyewe ni wadau wetu kwenye kata, ni washukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini mto Msimbazi, nini kinaenda kutokea hivi mbele ya safari? Tarehe 10 mwezi wa 9 2021 tulipata ugeni wa kutoka TAMISEMI wanaoshughulika na bonde la mto Msimbazi. Na bonde la mto Msimbazi limeanzia hasa kule mpakani kwetu Kisarawe na Pugu yenyewe kuja mpaka Msimbazi yenyewe huko mjini.
Lakini wametupa matumaini makubwa na wametupa mwelekeo. Wakasema hivi sasa anayesubiriwa ni mkandarasi wa kujenga ule mto Msimbazi. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi kuna changamoto ya wachimba mchanga, lakini najua mbele ya safari pakianza kujengwa ule mto Msimbazi, basi ile adha zote itapungua na kutakuwa kuna vivuko vingi vingi vya kupita.
Labda Mheshimiwa Diwani, mimi natamani kufahamu na watazamaji wenzangu, changamoto ya uchimbaji wa mchanga huwa inasababishwa na nini hasa mpaka wananchi wanakuta wanaingia, aidha wanaamua kusafisha wenyewe mto, kusafisha mazingira, ama ni sehemu ya ajira? Nini sana sana chanzo cha wananchi kuingia na kuanza kutoa michanga katika maeneo hayo?
Unajua mto Msimbazi ni changamoto, lakini ni fursa pia. Kwa kuna wengine wanautumia kama fursa, lakini bado unaweza ukaleta changamoto kwetu. Kuna baadhi ya kampuni vichache kuanzia hapa Mogo hapa Majumba Sita kwenda hadi Pugu, kuna vipande, kuna watu walipewa vibali na watu wa bonde na mamlaka husika wasafishe ule mto Msimbazi, sababu kipindi cha maji yanapokuja yanakuja na vitu vingi, yakuja na magogo, yakuja mchanga pia unakuja. Kwa kusafisha kwa mto Msimbazi pia hata kutoa ule mchanga kwa mazingira mazuri, unasafisha njia ya maji kwenda vizuri, ili sasa pembeni mchanga unajaa, pale katikati unaposafisha maji yataendelea kupita. Kwa hiyo mto unaweza usiendelee kutanuka, lakini kama utashindwa kuusafisha mchanga utajaa, lakini ule mto sasa utazidi kutanuka, kwa sababu mchanga umekuja juu, maji yanazidi kusambaa, kwa hiyo yatakula kingo za mto. Kwa ule mto kama ulikuwa ni mdogo, basi utaendelea kuwa mkubwa. Kwa nini wanachokifanya wale wa kule? Nilijaribu kutembelea na kuwaona baadhi ya vijana wengine, shida hawajapewa elimu elekezi jinsi gani ya kusafisha mto Msimbazi. Sasa watu hawasafishi, wanachimba, wanachimba na pembeni wanazidi kuutanua mto. Sasa hiyo ndo shida inatokea. Kwa hiyo hawa wangekuwa wanapewa elimu ya mara kwa mara, wanaelekezwa, japokuwa wanaposafisha ule mchanga si wanaenda kuutupa, wale wanaenda kuufanyia biashara. Lakini maelekezo ya usafishaji wa mto Msimbazi, wasafishe eneo ya maji yanapopita, waachie pembeni ule mchanga uzidi kuinuka ili mto usitanuke, lakini pia wapande magugu pembeni ya ule mto Msimbazi. Kwa hiyo kuna, ndo nasema kuna wengine wanachukulia kama fursa, lakini kuna wengine wakipewa elimu wanaweza kutusaidia kuboresha mto Msimbazi. Naam, kuna zani hilo ndo jambo la msingi.
Labda tulisalia katika maboresho, ulizungumza mlipata ugeni, ukazungumza swala la mchanga, nikakukatisha kidogo ulipokuwa unaendelea kwenye nukta mpango wa mkakati wa serikali kuboresha huu mto. Nadhani ndio mada ambayo tulikuwa tunaenda nayo.
Serikali kuu kwa kushirikiana na hizi halmashauri zetu, zipo hatua zimeshachukuliwa kama nilivyosema awali. Na tarehe 10 mwezi wa 9 mimi nilipokea ugeni kwenye kata yetu ya Pugu Station, na lengo kuu ilikuwa ni kukagua mto unaanzia wapi, unapita wapi, na sehemu gani panahitaji pajenge daraja, sehemu gani kivuko. Basi wameukagua wakamaliza hatua namba yako. Lakini taarifa ya pili wakatuletea pia wako kwenye mchakato wa kumtafuta mzabuni wa kujenga ule mto. Lakini sasa kwa bajeti hii ambayo inatekelezeka kwa sasa, kuna uwezekano mkubwa mto ule basi kwenye 22 au 23 ukaanza kutekelezeka. Kwa hapa sisi tunachotakiwa kufanya ni kumwombea dua Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya yote watu watayafanya vizuri, lakini lazima kibali kitoke kwake, lazima fedha yeye aweze kuiruhusu. Hata kama hakuna, atafute wapi pesa ya kuja kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tukimwombea dua anaweza kupata nguvu ya kuweza kufanya kazi na anaweza kutusaidia sisi changamoto zetu kama wananchi wa sehemu mbalimbali. Mto Msimbazi Unaleta changamoto kwenye kata nyingi, sio tu ya Pugu Station. Ukianzia Pugu Station, Gongo la Mboto, ukija Kipawa yenyewe, ukija hadi Liwiti, yani yote hii ina changamoto ya mto Msimbazi. Kwa hiyo mimi nasema tumuombee Mheshimiwa Rais.
Mwaka mmoja wa mama, mama anaupiga mwingi, tunaona mto Msimbazi unaenda kufanyiwa maboresho. Bado tunaendelea kwenye kutamani kufahamu miradi ambayo Mheshimiwa Rais anazidi kuitekeleza ndani ya mwaka huu mmoja, ama imetekelezwa ndani ya mwaka mmoja tangu ameingia madarakani.
Mama kwa asilimia kubwa ametekeleza miradi mingi kwenye upande wa afya, elimu, miundombinu, na hasa kila kata, hakuna kata ambayo haijanufaika. Yaani nikisema kwenye halmashauri yetu ya jiji ya Dar es Salaam, kwenye hizi kata 36 kwenye majimbo matatu, japokuwa siwezi kuzungumzia kata zingine kwa sababu wasemaji wa kata wapo. Mimi naongelea nilichokipata ndani ya kata yetu kwa mwaka mmoja, nikiongelea elimu, afya, miundombinu. Sisi kwa mwaka tunashukuru, lakini tuna matumaini makubwa kama kuna vitu ambavyo tunavihitaji tutavipata kwa kipindi chake hiki cha miaka 3 iliyobakia.
Mama anaupiga mwingi, Pugu Station inabadilika. Miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa katika mwaka mmoja, maboresho ya mnada wa mbuzi na ng'ombe, lakini hali ya miundombinu Mheshimiwa Diwani ameizungumza, lakini mpango wa serikali kujenga barabara ya DMDP yenye urefu wa kilomita 4 kutoka Mwembe Supu kuelekea Bangulo Mwembe Kiboko ambapo shule ya sekondari imejengwa. Mheshimiwa Diwani ametuelezea ujenzi wa shule ya sekondari ambapo sasa hivi watoto washaanza kusoma, lakini halikadhalika Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza ujenzi wa shule ya msingi Bangulo Mlimani ambao watoto walikuwa wanapata tabu, wanatoka juu mlimani kuja kusoma chini na wengine wakienda kusoma kwenye kata za jirani. Haya yote ni matunda ambayo yamefanywa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunasema mama anaupiga mwingi. Lakini Mheshimiwa Diwani, bado natamani kufahamu kuna sekta hii ya mikopo ya vijana, wanawake na kundi la watu wenye mahitaji maalum. Hii nayo pia katika kipindi cha mwaka mmoja mama amewagusa vipi katika hii sekta?
Sekta ya mikopo inagaika makundi matatu. Tuna kundi moja la vijana, tuna kina mama, tuna watu wenye ulemavu. Kata yetu ya Pugu Station haya makundi yote yapo, na makundi haya wachache wameshanufaika na wengine wako kwenye mchakato wa kufanikisha. Tuna kikundi pale Pugu Station yenyewe cha walemavu takribani wako 30. Wale walijikaa pamoja wakawa na wazo la pamoja, hatimaye wakaja ofisi ya kata. Tuliwasupport kuhakikisha wanapata katiba hadi kwenye usajili, na hatimaye wamefanikisha kupata pesa. Sasa maisha yao yamebadilika tofauti na zamani. Wapo ambao walipata bajaji, wapo ambao wamefanikisha kupata pikipiki, na wapo ambao wamefungua biashara zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi niseme hata zile simu za zamani zile ni tofauti na sasa. Simu kidogo zimepungua tofauti na sasa.
Unapozungumza simu za zamani na simu za sasa, ni simu gani tunatamani kufahamu Mheshimiwa Diwani?
Unajua ukiishi na wapiga kura wako lazima ukae nao karibu. Tunasema la kwake, la kwangu, la kwangu, la kwao. Kwa hiyo hata mtu akikwambia naenda Gongo la Mboto, yule atembei. Kwa hiyo lazima tushirikiane.
Mheshimiwa Diwani, unazungumza uwezeshwaji.
Yaani kila mtu anakula shambani kwake. Kwa hiyo wapiga kura wangu mimi hapa ni shambani kwao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha hata wengine, tutaendelea kushikana mikono.
Mheshimiwa Diwani, kwenye swala la mikopo mama ameupiga mwingi, mpaka simu kwa Mheshimiwa Diwani zimepungua. Hata zile safari za ndogo ndogo hawampigii simu diwani wala hawamuoni diwani.
Kundi lingine ni kundi la vijana. Tuna vijana wetu kwenye kata mtaa Bangulo na stesheni, wengi sana walijikita kwenye uendeshaji wa bodaboda na miradi mingine. Kwa hiyo vipo vikundi takribani 4 vimefanyikisha kupata bodaboda na wanaendelea na shughuli, lakini wapo wengine pia wanahitaji kupewa mkopo. Kwa hiyo wanaweza kusema wengine wamesahaulika au wengine kwa nini hawajapata kwa haraka. Hizi pesa zinakaa kwa bajeti. Kwa mwaka huu zikikusanywa, 10% yetu ikigawika, basi yale makundi yanapata. Sasa utakuta kata 36 hizi, basi kuna kata 10 pote. Baada ya mwaka mwingine tena kwenye bajeti nyingine wanapata wengine. Lakini vijana kwa sababu ni wengi, huwa hawaamini kama wao wanaweza wakapata mwaka ujao. Lakini tunajitahidi kuwashika mkono, na kilikuja kusaidia sana kwenye kata yetu watu kufanyikisha ajira ndogo ndogo hizi kwenye huu mradi wa SGR ulivyokuja, kujenga uzio huu, kutengeza ile reli yenyewe. Wafaidika namba moja walikuwa ni watu wa Pugu Station. Walichukuliwa vijana wengi sana, wamefanya kazi vizuri. Kwa hivi sasa ndo kidogo naona wengine wanarudi kwa sababu mradi umefanyaje, unaenda kukamilika, lakini wengine bado wako wanaendelea na shughuli zile, na tunaendelea kuwatafuta au kuwatafutia maeneo mengine tunapokuwa tunapata fursa. Kwa hiyo swala la mkopo, serikali yetu kwa kupitia mheshimiwa wetu Rais inatenda haki. Halikadhalika kwenye kundi la kina mama tuna vikundi takribani 10 vimekwisha fanyikisha mkopo kwenye kata yetu ya Pugu Station. Kwa hiyo maisha yao sasa yamebadilika tofauti na zamani. Na utaratibu tuliouweka ndani ya ofisi yetu ya kata, cha kwanza tunaenda kuwashauri. Yupo pale mama yetu, anaenda anakaa nao, anawauliza plani yao, hatimaye tunawatengenezea katiba. Basi tutawafuatilia hata kwenye usajili na tunawaelekeza jinsi gani ya kukopa. Kwa hiyo Pugu Station kwa kipindi cha miaka 5, mimi niwaambie vijana, kina mama, watu wenye kundi maalum wanitumie kwa kipindi hiki, na mimi niko tayari kuwatumikia. Sehemu ambapo mtu anaona kuna shida, kuna changamoto, tuambiane. Niko tayari kufanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na serikali yetu ya CCM.
Labda Mheshimiwa Diwani, mimi nikurudishe nyuma na jambo moja nitamani kufahamu. Umezungumza swala la ajira kwa vijana, hasa umezungumza mradi huu wa treni ya mwendokasi. Vijana wameweza kunufaika na wameweza kupata ajira. Lakini je, vipi hii miradi ya ndani ambayo mlikuwa mkiitekeleza, namna gani ambayo mnaweza kwanza kuwashirikisha wananchi, lakini la pili, namna gani inaweza kuwanufaisha wakazi kwa wale wakandarasi wanaochukua hizi tenda?
Sheria ziko wazi kwa miradi ya serikali inayotekelezwa kwenye eneo husika. Cha kwanza, kuna uundwaji wa kamati unapotekeleza miradi ya ndani ya kwetu ya kutumia force account, ambapo mkatibu wake anakuwa ni, kama ni shule atakuwa ni mkuu wa shule na wajumbe wengine ambao watakuwa ni walimu, lakini mwenyekiti wa mtaa anaingia katika kamati hiyo, na watu ambao ni mafundi wawili au watatu wanaweza kuingia kwenye kamati. Kwa nini wale wanaingia kwenye kamati hiyo? Kwenye kamati ya ujenzi, ya mapokezi na kamati ya manunuzi, ili kuangalia ni nini kinaenda kutekelezeka, ni nini kilichonunuliwa na serikali imeleta nini. Lakini kipaumbele namba moja ni lazima watumike kwa kazi husika, hasa kwenye nguvu kazi kama vibarua na mafundi wengine. Na hili limefanyika kwenye shule ya sekondari Bangulo, wametumika vijana wetu wa Bangulo na mafundi na vibarua kwa ujumla. Ushirikishwaji wa miradi yetu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, asilimia kubwa miradi iliyotekelezwa kwenye kata yetu imefuata utaratibu, na Na bahati nzuri kama ile shule ya sekondari na mwalimu mkuu kijana makini, kijana mwenzangu, na anafata miongozo yote. Kwa hiyo nguvu kazi iliyotumika kushirikisha ujenzi, wametumika sana vijana wetu wa mtaa husika. Kama kule Bangulo wametumika wale wa Bangulo, na huku tulipokuwa tunatekeleza miradi mingine ya shule ya msingi kule Bangulo Mlimani pia na wenyewe wamefanyikisha kufanya kazi, na mafundi pia wametumika, maloko fundi hao. Kwa hiyo asilimia kubwa ile BOQ mkataba unavyosema basi umeshikiliwa vizuri na umetekelezwa vizuri. Kwa hiyo niseme tu wamenufaika wananchi wetu wa kata ya Pugu Station baada ya miradi hii ilipokuja. Kwa hiyo pesa iliyogawika basi na nyingine imewafikia wahusika ambao ni wananchi. Na unajua iwe kibarua ufundi, hela atakayoipata basi kama unajua moja kwa moja inaenda kumfikia mkewe, inafikia watoto. Kwa hiyo tunavyosema Mama Samia kuleta hela za miradi kwenye kata mbalimbali, sio tu anaenda kunufaika mtu mmoja, wanaenda kunufaika wengi, ukiacha na kwenda kuboresha elimu sehemu husika. Lakini katika ile pesa ya milioni mia ngapi, 200 kwa madarasa 10 inazunguka. Kwa kipindi hiki kimiradi inaendelea Bangulo, hali ilikuwa shwari. Na nimeona hata uhalifu mdogo mdogo umepungua. Yaani unapopeleka miradi sehemu ikiwa mitatu, minne, mitano, vijana wengi wakipata kazi pale mtaani, uhalifu unapungua. Sijui kaibiwa huku, huyu kaibiwa kiatu, huyu kafanyaje, hiyo kesi inakuwa hakuna, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wako busy na shughuli za ujenzi. Baada ya hapo wanaenda kupata riziki yao, wanaenda kulala. Kesho wamechoka, saa 12 wameamka. Hakika kijana akikaa saa 1 hadi saa 12 jioni hajapata kazi, akili inawaza, nitakula nini? Mke wangu atakula nini? Hapa nijiokoe. Anaenda anakuta anabeba kitu cha ajabu tu kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo miradi ikiongezeka kwenye kata inapunguza uhalifu.
Sawa. Lakini kuna jambo moja tulitamani kufahamu. Kuna kitu sasa hivi kinaitwa force account, force account. Tunajenga miradi kwa force account, tunajenga miradi kwa force, mradi huu umejengwa kwa force account. Tunapozungumza force account labda ni kitu gani, labda kwa mimi na wananchi tusiofahamu tunatamani kufahamu hilo.
Force account tunatumia hela zetu za ndani ambazo kama halmashauri wenyewe tutakusanya, tutasimamia wenyewe kwa kushirikisha jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo utakuta kwa mfano kwenye mzabuni anaye supply tutamleta mmoja, fundi atakuwa ni mwingine. Kwa hiyo pale kazi yetu sisi ni kushirikisha wananchi ili waangalie pesa yao iliweza inavyotekelezwa. Tofauti na zamani ambapo unaweza ukatangaza tenda, basi mradi wa milioni 300 mtu kweli akauomba na ukatekelezeka kwa milioni 300, lakini ukitumia hii force account ambayo ni shirikishi kwa jamii na serikali yenyewe, unapunguza cost. Kwa unaweza kukuta unatekeleza miradi mingi kuliko kutangaza tenda, mtu mwingine anaweza akachukua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo inasaidia kwa katika kupunguza cost.
Sawa, tupo katika zoezi la anwani za makazi, postcode. Ushirikiano wa wananchi labda na nyinyi kama wananchi mmejiandaaje kupokea mabadiliko haya tunayokwenda nayo sasa hivi, na unaelezeaje labda atakuwa na umuhimu gani hasa katika kata yako na mitaa yako hii mitatu?
Mimi kwanza nishukuru aliofikiria wazo hili. Unajua sasa tunaenda kutambulika. Postcode inatuelezea Pugu Station, diwani unakaa wapi, mwenyekiti unakaa mtaa gani. Kwa hili jambo nimeliona ni limekuja muda mwafaka na limeshaanza kutekelezeka katika mitaa yetu. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hili zoezi wanaolifanya sasa la postcode, kutambua mitaa na kuweka vibao na namba za nyumba. Kwa hiyo baadaye nadhani tunaingia kwenye database ya wananchi wa kata husika. Kwa hiyo unapotaka, kwa mfano, unaagiza mzigo wako tu kutoka hata nchi jirani. Je, unautumaje? Kwa mfano DHL, Mzigo ukifika DHL wanasema tunaupeleka Pugu Station. Lakini Pugu Station ni mtaa gani? Kwa nani? Nyumba namba ngapi? Kwa hiyo tukiingia kwenye database itatusaidia hata sisi kufanya biashara, lakini itatutambulisha wapi tunaishi. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana, na nasema tulichelewa, lakini kwa sasa kwa spidi ya mama, kwa kushirikiana na waziri, ili jambo litakwenda kwa muda mfupi sana, na tutatambulika takribani wananchi wote tunaishi wapi, mtaa gani na nyumba gani. Lakini mbele wataliboresha zaidi, kuangalia pia hata ulipaji wa kodi ya majengo yetu. Kwa utajua wananchi wangapi walipa kodi kiasi gani. Kwa hiyo mimi najua neema mbele inakuja. Kwa hiyo jambo jema, na kata yetu timu ya kutosha imeshaingia na imeshaanza kusambaa kila mtaa. Kwa nadhani kama sio siku mbili hizi tatu watakuwa wamemaliza kwenye kuratibu lile jambo kwenye kata ya Pugu Station.
Tunakwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Kama mheshimiwa diwani na kama unaongoza wananchi wa kata yako, namna gani mmejiandaa kwanza kushiriki katika hili zoezi kikamilifu, lakini pia kuendelea kuwahamasisha wananchi? Nikifanya mipango yenu kama serikali ngazi ya kata Pugu Station, mmejiandaje na zoezi hili?
Zoezi la sensa kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo, na kwa ujumla ndo kipindi chake cha mwaka 2022. Baada ya kufanyika 2012, sasa linafanyika 2022 baada ya miaka 10 hapa nadhani. Sasa tumejiandaje kama watu wa Pugu Station? Jambo la kwanza, zoezi hili mwenyekiti anayehusika na jambo hili ni diwani. Kwa hiyo ukiwa kama mwenyekiti, katibu wako ni afisa mtendaji kwa ngazi ya kata, na kadhalika wajumbe ni wale watumishi wenzako kwa ngazi ya kata. Sasa linaenda kutekelezaje hili jambo? Jambo la kwanza, kila mwenyekiti tuishamwambia waanze kufanya mikutano kila kanda, kuachana na ile mikutano ya kuwaita watu kwa pamoja, ni kuwafata kwenye maeneo yao na kuwaeleza huu mwaka ni mwaka wa kujiandikisha kwenye zoezi la sensa, tuweze kuwatambua kwenye kaya mko ngapi, anafanya nini. Ili likifanyika kwa kila mtaa, kwanza litatusaidia na itaisaidia serikali kujua tuna takwimu ya watu wangapi, tuna idadi ya watu gani, wanafanya nini, wako wapi, ili sasa tunapokwenda kwenye budget, serikali yetu sikivu iweze kujua, je, ikitenga budget kwenye upande gani iongeze, kwenye upande gani iboreshe. Kwa hiyo zoezi hili sisi Pugu Station tumejipanga vizuri. Tutafanya mikutano kila kona na tutawahamasisha watu kila kona. Tuna makundi maalum ya kukutana nayo ukiachana na mikutano. Cha kwanza tutakutana na viongozi wa dini, dini zote. Tutawaomba pia na wenyewe watupelekee ujumbe kwenye upande wa ibada kule. Lakini pia tuna wajumbe wa mashina ambao ndio wenye viti wetu, ambao ndio walinzi wa chama na serikali kwa ujumla. Wana kamati zao. Kila mjumbe mmoja wa shina ana kamati ya watu watano. Kwa hiyo wale watano tunafanya nao kikao kwa kushirikiana na wanachama wao waliowachagua. Kwa wale ndio watakuwa mabalozi wetu kwenda kupeleka taarifa kwa wananchi wetu katika maeneo husika. Lakini pia tutajaribu kushirikisha viongozi wakuu wa ngazi ya matawi kama mwenyekiti au ile kamati ya siasa, sekretarieti ile pia wataweza kuwa ni sauti kwetu sie kama viongozi wa serikali kutusaidia ili jambo liweze kwenda vizuri. Na niseme tu Pugu Station ina viongozi wasikivu. Ina viongozi wasikivu, mtakalozungumza nao basi ndio linaenda kutekelezeka. Kwa hiyo sisi kwenye hili hatuwezi kumwangusha mama na hatuwezi kuiangusha serikali yetu ya CCM. Kwa hiyo wangu kwenye haya mambo mawili, wananchi wakazi wetu wa Pugu Station watoe ushirikiano wa kutosha.
Kwa hii timu ambayo kwa sasa iko mtaani ikiratibu mambo ya postcode, kutambua barabara zetu, mita yetu pamoja na nyumba zetu. Kwa hiyo watapopiga hodi, basi wajumbe, wananchi wenyewe watoe ushirikiano wa kutosha ili zoezi liwe jepesi. Lakini kwenye upande wa zoezi hili litakaloanza nadhani mwezi wa 7 hapa la sensa, kutambua watu na makazi yao, hili pia nawaomba ndugu zangu wa Pugu Station, tunahitaji ushirikiano mkubwa. Zoezi hili unaweza kulichukulia la kawaida, lakini sisi Pugu Station tulichukulie ni zoezi kama zoezi ambalo tunalopata nao tabu sasa hivi la miundombinu. Unajua, tunapohitaji kuleta maendeleo ni lazima tujulikane tuko wangapi. Tunapohitaji kuleta maji tunahitaji tunawapelekea watu wangapi. Tunaposema umeme lazima wajulikane watu wangapi. Sasa tukijificha, tusipotoa ushirikiano, nadhani tutabaki na idadi ndogo, haitajulikana kama Pugu Station wako wengi. Kwa hiyo hata kama ni mkate wa kugawana, sidhani kama Pugu Station mko 20, kata yako ya jirani wako 100, wewe ukaletewa mkate mzima. Wewe lazima utapewa kidogo kutokana na jinsi ulivyotambulika. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wangu, wapiga kura wote, zoezi hili litapojitokeza tuache shughuli zingine, twende tukatoe ushirikiano.
Asante sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu Station. Lakini kwa kumalizia, una dakika 2 tu au 3, tufahamu kwanza hali ya ulinzi na usalama na namna ambavyo mmejipanga katika sekta hii. Hasa hapo nyuma uliweza kutuambia wageni wanaingia mara kwa mara, lakini zipo sehemu ambazo watu wanaweza kuja kupumzika na kuna vivutio ndani, lakini pia kuna mnada mkubwa wa kitaifa ambao wafanyabiashara wako wengi. Kwa hali ya ulinzi na usalama ikoje, lakini mikakati mlokuwa nayo kuhusiana na ulinzi na usalama?
Hali ya ulinzi na usalama kwenye kata ya Pugu Station iko shwari, isipokuwa changamoto ndogo ndogo zipo kila maeneo. Mfumo unaotumika katika ushirikishwaji wa ulinzi shirikishi ni mzuri kwa kila mtaa, ulitengeneza utaratibu wake. Kwa hiyo tunapata taarifa nyingi kutoka kwa zile timu ambazo tumeshirikiana nazo. Kwa mfano mtaa wa Bangulo wanatumika sana kamati ambayo ya ulinzi shirikishi iliyopo kwa kushirikiana na wenyeviti wale wa mashina kule chini. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa anakuwa anapata taarifa za mara kwa mara, nini kinachoendelea kwenye mtaa, nini kilichopo. Kwa hata ule uhalifu huwa kwenye mtaa ule tunawabaini mapema sana, kwa sababu wamejipanga vizuri. Na halikadhalika hata hii mitaa mingine tunafanya ulinzi shirikishi kwa kutumia vikundi. Kwenye mtaa wa Kichangani inatumika sana ulinzi shirikishi kwa kutumia jamii wenyewe kwa maeneo na maeneo. Lakini kwenye kata tunao viongozi wa kipolisi, tuna polisi kata yupo pale akishirikiana na afisa mtendaji wetu ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata. Kwa hiyo tu mimi watoe hofu wanaopenda kuja Pugu Station, waje mchana, waje usiku, waje masaa 24, lakini waje kwa wema, wasije kwa lengo la uhalifu. Utapokuja kwenye uhalifu, basi Pugu Station utaiona ikoje. Lakini ukija kwenye lengo kuzuri tu la kuja kupumzika, kupata upepo, kula mbuzi, kula kichuli chako, lakini unaweza kuwa unakuja ukweni, sisi hatuna mashaka na wewe. Lakini utapoanzisha changamoto ulipozitoa kule, basi sisi tumejipanga katika eneo hilo la ulinzi na usalama.
Mkija mje kwa wema na mkiondoka muondoke kwa wema. Ukija kuwekeza uje kuwekeza kwa wema, lakini kama unakuja kwa kupumzika uje kupumzika kwa wema. Mheshimiwa Diwani ametuelezea kuna sehemu ya kupumzika kule mlimani, kuna mwekezaji mmoja anaitwa Ngwisa amewekeza sana, lakini kuna sehemu ya mnada wa kitaifa pale wa mbuzi na ng'ombe.
Nyama choma inapatikana, lakini wao wamejipanga na wanaendelea kutoa tahadhari. Utakapokuja kwa wema basi watakupokea kwa wema, lakini ukija kwa shari utajua namna gani wao wameweza kujipanga. Si maneno yangu, maneno ya Mheshimiwa Diwani. Naam, ulikuwa nami Juma Mizungu katika mahojiano maalum na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu Station, hususan katika kuangazia mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yale yaliyotekelezwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kutoka ndani ya kata ya Pugu Station. Ulikuwa nami Juma Mizungu. Ungana nami mpaka kipindi kijacho. Bye bye.